Ndoto zinategemeana. Ndoto ya mtu mwingine iliyotimia usipambane nayo, kwa sababu inawezekana kupitia ndoto hiyo iliyotimia na ya kwako itatimia kupitia pale. Kwa mfano, kama nimefungua duka la vifaa vya ujenzi maeneo haya ya Tegeta kwa mfano, na nilipofungua duka la vifaa vya ujenzi na nikaweka kila kifaa cha ujenzi, nachotaka tuelewe hapa, ili niuze ninahitaji apatikane mtu ambaye ameshapata wazo la kujenga, akawa na ndoto ya ujenzi na ndoto yake ikaanza kutimia, akaanza kutekeleza maono yake ya ujenzi. Atakapoanza kutekeleza kujenga, atakuja kununua vifaa kwangu. Maana yake ndoto yangu inategemea ndoto yake. Wangapi tunaenda pamoja? Kama ndoto yako inategemea ndoto ya mtu mwingine, usipambane na ndoto ya mtu iliyotimia wala usikasirike, kwa sababu inawezekana huo ndio mpenyo wako katika maisha yako. Unawahitaji watu. Ndoto inabebwa na ndoto nyingine. Ndoto inabebwa na ndoto nyingine. Na hili ni jambo la msingi sana kulijua. Wakati mwingine vijana tunasema, kama unielewi nitatoka kivyangu vyangu. Kama kuna kijana jirani yako mwambie hakuna kutoka kivyako vyako. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kutoka kivyangu vyangu, hiyo sentensi sio valid, sio sentensi inayoishi. Kwa sababu ukisema unatoka kivyako vyako, maana yake basi anzisha kitu, alafu kama anzisha biashara, alafu wewe ndio uwe muuzaji na mnunuaji pia, uone kama utapata faida. Unawahitaji watu katika maisha yako. Wapendwa, Bwana asifiwe. Narudia tena, unawahitaji watu, lakini sio kila mtu. Wapo watu sahihi kwa ajili yako. Na katika eneo la kusema pia kwamba unawahitaji watu, lazima ujue ya kwamba Mungu huziweka baraka zako kwenye mikono ya watu wengine. Kuna wakati Mungu anaachilia baraka zako, anaziweka kwenye mikono ya watu wengine. Bahati mbaya, wakati mwingine anaziweka baraka zetu kwenye mikono ya watu ambao hata usingewatazamia kwa jinsi ya nje, kwa muonekano wao. Na hii itatupa kuelewa umuhimu wa kutokumdharau mtu, haijalishi yukoje, haijalishi unamuona ni wa namna gani. Usimdharau mtu kwa kumtazama jinsi unavyomwangalia, kwa sababu haujui ni yupi aliyebeba baraka yako. Wapendwa, Bwana asifiwe. Mtu aliyekuwa amebeba baraka ya uponyaji wake alikuwa ni kijakazi wake, house girl wake. Na house girl siku hiyo amemuona akamwambia, kule kwetu yupo nabii, na akataka kubisha, lakini wakamshauri akaenda. Akataka kubisha kwenda kuoga tena mto Jordan, akashauriwa akaenda, akapona. Huwezi kujua ni nani ambaye baraka Mungu ameziweka juu yake. Unawahitaji watu ambao wanafanana na wewe. Unahitaji watu wasiofanana na wewe. Unawahitaji watu wa kiwango chako cha elimu. Unahitaji watu wa chini yako na wa juu zaidi kielimu kwako. Unawahitaji watu matajiri, unawahitaji watu wa kila aina kwenye maisha yako. Unawahitaji wote wale unaowatazama, ukiwatazama kwa jicho la kawaida ni kama hawezi kuwa na msaada, lakini unamuhitaji. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Usimdharau mtu yeyote katika maisha yako, kwa sababu haujui ni nani kabeba baraka yako.